Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Februari 25 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Jina langu naitwa Tumaini Msowoya. Miili 9 ya watumishi wa serikali pamoja na mfanyakazi mmoja wa shirika la Plan International imeagwa leo katika eneo la uwanja wa CCM Tangani mjini Ifakara wilayani Kilombero. Mamia ya wananchi wa mji wa Ifakara na vitongoji vyake wilayani Kilombero wamejitokeza kuaga miili hiyo, huku viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo naibu waziri wa ardhi Angeline Mabula, katibu mkuu wa wizara hiyo Dorothy Mwanyika na mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe wakihudhuria. Watumishi hao walikuwa wakitoka katika kugawa hati za kimila katika kijiji cha Kiberege na kurudi mji wa Ifakara, ambapo walishindwa kufika kutokana na gari lao kuacha njia na kutumbukia katika mto Kikwamila.
Umezaliwa shauri ya kuishi ulimwengu bila wake, si ulimwengu bila kifo. Kifo, kifo, kifo kina huruma. Kifo, kifo, ulikuwa na baba yetu, tulikuwa tunamtegemea. Kifo amechukua baba yetu, leo tunapenda tunahangaika, hakuna mahali pa kulala. Wakati baba alikuwa yupo, watu walikuwa tele. Leo baba yupo tena, wengine wanatusimanga.
Wadhamini wa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu wamefika katika mahakama ya hakimu mkazi wa Kisutu kuelezea sababu za mbunge huyo kutofika mahakamani. Tupate taarifa zaidi.
Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simoni amedai leo Februari 25 mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kuwa kesi imekuja kwa ajili ya kutajwa na tarehe iliyopita mahakama ilitoa amri ya wadhamini wa Lissu kufika mahakamani kueleza hali yake. Wadhamini hao wameitikia wito na kufika mahakamani hapo ambapo mdhamini wa kwanza Ibrahim Ahmed na Robert Katula walieleza kuwa Lissu yuko kwenye matibabu nchini Ubelgiji. Hakimu Simba amewaonya wadhamini na kuwataka kufika mahakamani kila kesi inapotajwa na kuhairishwa hadi Machi 25 mwaka huu. Washtakiwa wengine wanaokabiliwa na kesi hiyo ni mhariri wa gazeti la Mawio Simon Mkina, Jabiri Idrisa na mchapishaji wa kampuni ya Jamana Ismail Mehbo. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka matano likiwemo la kuandika habari za uchochezi kinyume na sheria ya magazeti ya mwaka 2002. Wakizungumza mara baada ya kesi hiyo kuhairishwa, wadhamini hao wanaeleza.
Shauri zima la mahakama katika mahudhurio leo tumeambiwa kwamba kwa kuwa Mheshimiwa Tundu Lissu yuko nchini Ubelgiji kwa matibabu na amechukua muda mrefu, sisi wadhamini tulikuwa tujafika mara kwa mara kuja kuhudhuria shauri hili. Tumeombwa kwamba kila baada ya tarehe tuwe tunaripoti kuhudhuria na kutoa taarifa rasmi za maendeleo ya Mheshimiwa Tundu Lissu.
Wakala wa chakula, dawa na vipodozi Zanzibar ZFDA wameteketeza tani 106 za bidhaa mbalimbali baada ya kubainika hazifai kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Zoezi hilo limefanyika huko Jaa Kuu ya Kibele, mkoa wa Kusini Unguja, ambapo bidhaa za mchele, juisi, tomato, maziwa, dawa za mbu na pampasi za watoto ambazo zote ziliingizwa nchini kutoka nje ziliangamizwa. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa wakala huo ZFDA Dr. Hamis Ali Omar amesema uteketezaji huo una lengo la kuzuia zisiingie nchini kwa mzunguko wa soko la Zanzibar, ambapo pindi zikiingia zinaweza kuathiri afya za wananchi. Na katika habari za michezo na burudani, timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 17 Serengeti Boys iko mkoani Arusha kwa kambi fupi ya kuakisi hali ya hewa ya ubaridi kama sehemu ya maandalizi yao kuelekea nchini Uturuki kwa mashindano maalum ya UEFA Assist yanayotarajiwa kufanyika hivi karibuni. Upana wa kikosi hicho chenye jumla ya wachezaji 60 imekuwa kama mtihani kwa kocha mkuu wa Serengeti Boys Oscar Milambo, na kusema kuwa makali ya kila mchezaji kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kikosi cha kwanza ni kubwa, hali inayoweka katika wakati mgumu kupanga kikosi mapema. Mpaka hapo tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata nakala ya habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti.
Ukitembelea pia tovuti za magazeti hayo na mitandao yake yote ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya nchi. Kwa heri na asanteni.